Naam, mwadia wakati wa Vijimambo na tuweze kuenenda kwa pamoja katika sehemu hii, na kidogo tu nikawa na tafakari kuhusu jambo moja ambalo nataka tafakari zaidi kwa pamoja. Sijui kama ushawahi kukutana na mtu wa aina hii. Huyu ni mzee, baba wa boma, huyu ni mama wa boma, mke na mama watoto. Kwa hivyo itakuwaje ifike mahala ambapo labda ni wewe ambaye ni mme ambaye uko pale mlioana mkiwa hamna chochote, na especially wanaume, natumai unanisikiliza, lakini mmefika mahala ambapo sasa mmesonga songa, alafu kwa wili yako ile ambayo mali yako vile unataka uache, yule mke mwenye mmetafuta naye mali hutaki abaki na chochote, yule mme mmetafuta naye mali hutaki abaki na chochote. Really? Kuna kisa kimoja nilikujuza hapo jana kuhusu mmoja ambaye alikuwa anateta kwamba amegundua kwamba ndiyo mme wake bado yu hai, lakini akagundua kwamba kwa wili ya mme wake she's nowhere, hayupo. Nikashindwa, kwani kabisa ana tabia mbaya na kierere mbaya mpaka hawezi wekwa kwa wili. Naam. Na unapotafakari hayo, sikiza hili. Kuna kingine ambacho basi cha kusababisha zaidi, ambapo unapata mtu mzima ako na watoto wake, watoto wazuri tu, wawili, watatu, wanne, 12 na kadhalika. Alafu bahati mbaya si mwaminifu, labda hajaokoka na si mwaminifu kwa ndoa, ana mpango mwingine huko kando. Alafu amechukua wili ya vitu zake zote ameweka kwa familia ya yule wa kando, na amesahau kwamba ana watoto hapa. Hata kama amekosana na mke wake huyo wa kwanza, tuseme wa kwanza amekosana naye, amesahau kwamba kwa huyo ana watoto ambao wana damu yake. Anasema acha apeleke vitu zote kwa huyu mwingine. Nafikiria kama unanisikiliza, hiyo ni tabia mbaya. Kama yani, kuna circumstances na situations ambapo na kadhalika, lakini nataka tuelewane hivi. Hata kama mlitofautiana, wale watoto ni wako. Kama una mashaka ni wako, ni heri ufanye DNA ujue ukweli kuliko kutenga watoto ambao labda ni wako na ni wako, alafu unawatenga, wanateseka huku ukienjoy. Wanateseka na yule mama ambaye mlisaidia kutengeneza hiyo mali, ukijienjoy na mwingine ambaye hata hajui kutengeneza hiyo mali. Kula tu vya ubwete, kula tu vya bwerere. Malipo ni papa hapa my friend. Kula tu vya bwerere, utalipia. Na gharama yake huende kawa kubwa zaidi. Anyway, unasema Victor leo umetuingilia. No, niruhusu tu niseme. Kwa hivyo kama wewe ni mwanaume ambaye unatenga watoto wako, na hata wengine anafika mahali anaacha familia ushago, kuja mjini kula nyama tu choma, watoto wakikula mahindi boiro. Tabia mbaya. Hiyo ni tabia chwara zaidi. Kama wewe ni mmoja wao, achana nayo, au sio? Ni kwenye Vijimambo asubuhi ya leo tunasema tabia chwara. Pataka, pataka hiyo. Shindwe, au sio? Tuwe waaminifu kwa ndoa zetu, tudumishe ndoa zetu, tuwalee watoto wetu kwa njia za kiungu, na kwa uwezo, kulingana na uwezo wetu tuwasupport, tusimame na watoto wetu. Maana hakuna mwenye alikulazimisha kuleta hivyo viumbe duniani, na baada ya kuleta viumbe duniani unavitesa kwa nini? Hai. Na make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iliyoko hapa kando, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo make sure umeclick neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iko hapo kando, na baada ya pale copy the link and share hapa juu, alafu weka comment yako, nijuze unatazama ukiwa wapi, tusemezane zaidi, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo semezana nami pale, click notification, click neno subscribe, alafu kiambia sign in, sign in Gmail account yako, click notification bell hapa, weka comment yako hapa chini, click thumbs up inamaanisha like, alafu copy the link and share, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo make sure umesubscribe. Na tabia chwara tuachane nayo. Naam.